Haya, wewe mwishoni kabisa pale. Mpelekee yule mwenye amenyanyua kofia yule.
Asante ndugu mgombea. Kwa majina naitwa Petro Nathaniel Chipite, tokea mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Nyasa. Ndugu Odero, swali langu kwako, tangia umejiunga na CHADEMA umewahi kusaidia au kufanya shughuli gani ambayo sisi wanachadema tukaitambua na kukufahamu?
Mwenyekiti, kwa ruksa yako naweza nikajibu.
Jibu.
Ndugu zangu, Odero amefanyia nini CHADEMA? Kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi uliopita, Odero alikuwa mkufunzi wa wagombea kanda ya kaskazini na akisaidia kwa karibu kanda ya Serengeti. Odero amekuwa mkufunzi wa CHADEMA ni msingi kanda ya Serengeti. Odero ni mtu wa kwanza miongoni mwa wanachama waliotoa mawazo yao wakati tunaunda kanda ya Serengeti. Odero amekuwa mjumbe wa mkutano mkuu kama wewe ulivyo hapa. Odero amekuwa mjumbe wa baraza kuu kama mlivyo hapa. Odero amekuwa mwenyekiti wa wilaya. Akiwa mwenyekiti wa wilaya, mafanikio gani alipata? Kwa mara ya kwanza tulimshinda mbunge nyumbani kwake kwa kuwa walisimamisha mtu asiyejua kusoma na kuandika. Lakini Odero kwa sababu anamejaliwa akili na mawazo, tuliwapiga knockout mezani. Kwa hiyo Odero, na kingine ambacho Odero amefanya, mbele yangu yupo Godbless Lema. Mwaka 2009 nikiwa Arusha mwenyekiti wa baraza la vijana, tulimpokea kijana wetu, tumemlea, mmeona matunda yake. Nikiwa chuo kikuu cha Mtakatifu Agustino South Mwanza, kijana wenu ambaye kwa sasa amemaliza muda wake, Pambalu mwalimu, nilimlea mimi kwa mikono yangu. Kijana wenu Ausi kwa sasa ni afisa kwenye kanda ya Victoria, nimemlea mimi kwa mikono yangu. Hayo ni baadhi ya mambo machache. Lakini Odero ameaminiwa katika makubwa. Amewahi kuaminiwa kuwa mratibu wa uchaguzi katika uchaguzi mdogo wa kata Engutoto Monduli. Nilifanya kwa mafanikio makubwa.
Asante, asante mgombea. Omba kura kwa sekunde.
Ndugu zangu wana wa nchi, ninawapeni jukumu moja jioni ya leo, usiku huu, jukumu la kuamua uhai wa chama chetu, jukumu la kuamua hatima ya CHADEMA. Ninaombeni jukumu hilo, mpeni Odero, mpeni mpatanishi, mpeni msuluhishi, mambo yatakuwa sawa. Mbele,
Asante sana, asante sana.
mbele.
Ndugu zangu, tunaomba utulivu. Asante sana ndugu mgombea, na tunaomba uelekee VIP, utaitwa baadaye. Ndugu zangu, utulivu unahitajika sana. Tunaomba aitwe mgombea Tundu Antipas Lissu aingie ukumbini hapa.